Gani mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni kutizama yale yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti, kama kurasa za mbele na kurasa za nyuma, ambazo kama kawaida huandika taarifa mbalimbali za michezo na burudani katika anga la kitaifa na anga la kimataifa. Lakini sehemu yetu ya pili ikiwa ni mahojiano, kipindi tunaweza kufuatilia pia moja kwa moja hapo kupitia akaunti zetu za YouTube na Facebook anwani ya ITV Tanzania. Mimi ni Jacqueline Slema, na katika meza ya magazeti tayari mwenzangu Farida Mbilinyi yuko pale kutujuza yale yaliyopewa uzito katika kurasa mbalimbali za magazeti. Farida, habari ya asubuhi?
Salama kabisa Jackie, ujambo?
Mimi niko vizuri, pengine yapi yaliyopewa uzito hapo?
Kubwa zaidi Jackie ni lile tukio ambalo jana lilikuwa linatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, yule kijana ambaye anatuhumiwa kumuua babake pamoja na baba yake mdogo.
Babake mdogo.
Na limetokea katika magazeti yote.
Karibu, Karibu tuhabarishe.
Asante sana Jackie. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo, na moja kwa moja naanza na gazeti la Mzalendo. Habari kubwa hapa ni Tanzania Misri mwendo kukuza uchumi teknolojia. Marais Samia El Sisi wakutana da kudumisha uhusiano ulioanzishwa na Mwalimu Nyerere pamoja na Nasser. Mikataba miwili ya kimkakati yasainiwa, imo nishati na ukuzaji wa teknolojia kati ya nchi hizo mbili. Lakini taarifa nyingine hapa ni polisi walivyomdaka mtuhumiwa mauaji ya baba na baba mdogo. Maajabu taka za ugali maharage kuzalisha gesi. Mambo hayo. Lakini Dr. Mwinyi atua kituo cha utafiti teknolojia India. Heche hachomoki tuhuma za ufisadi. Ni taarifa hizo ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Mzalendo Jumapili ya leo. Nikigeukia katika upande wa gazeti la Habari Leo, Tanzania Misri kimkakati maeneo 12. Rais Samia El Sisi wakubaliana kuongeza biashara uwekezaji. Misri yaahidi kujenga hospitali kubwa ya kisasa. Ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo lina undani wa taarifa hiyo. Lakini watoto watatu wafa kwa kuzama bwawani Zanzibar, ni habari ya simanzi hiyo. Lakini kanuni mpya usajili mitandao ya kijamii hadharani. Sheikh Walid atoa kauli yake ya kwanza tangu kuondolewa. Zanzibar itakuwa kitovu cha teknolojia na ubunifu, ni kauli kwake Rais Mwinyi na imeandikwa kwa ukubwa pia katika gazeti hili la Habari Leo. SGR yaleta mageuzi usafirishaji mizigo, ujenzi kipande cha pili wafikia asilimia 98.6. Kijana atuhumiwa kumuua baba mdogo wake, baba pamoja na baba mdogo wake awafukia nyumbani. Gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa hapa ni Tanzania Misri kuanzisha kituo cha usafirishaji. Ukurasa wa pili ina undani wa taarifa hiyo kwa ukubwa kabisa. Mirungi atafunwa hadharani kwenye baa. Lakini habari nyingine hapa, BAKWATA yavunja ukimya sakata la ufuasi wa Sheikh Walid. Mbaroni kwa kuwaua baba mdogo, ni habari imetokea katika karibu magazeti yote ya siku ya leo. Gazeti la Mwananchi kama inavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Sunday News, habari kubwa pia ni kuhusiana na ujio wa rais wa Misri. Imeandikwa kwa ukubwa wake pia katika gazeti hili la Sunday News, mikakati ambayo wote wawili wamekubaliana, kubwa zaidi ni kuboresha ushirikiano katika sekta mbalimbali. Sunday News limeandika kwa kina kabisa. Lakini pia Egypt yaahidi kuharakisha utekelezaji wa miradi ya pamoja ya kimkakati baina ya Tanzania pamoja na Misri, na ni habari ambayo imepewa uzito katika gazeti la Sunday News kama inavyoonekana. Nikigeukia katika upande wa habari za michezo, ninaanza na gazeti la Mwana Sport. Imeandikwa kwa maandishi makubwa kabisa, nakwambia Last Dance. Leo ndo tutaona ule mtanange kati ya mafahari hao wawili, nani atabeba kombe la dunia, Argentina pamoja na Hispania. Mambo ni mengi kabisa. Kwa hiyo yamewekwa hapa kwa ukubwa wake, uchambuzi wa namna mbalimbali kuweza kujua nani ataweza kujibebea kombe lile la dunia leo. Lakini matatu usajili wa kiungo Yanga yamebainishwa pia katika gazeti la Mwana Sport. Bondia mkongomani achomwa moto South. Haya, nyota Simba apewa masharti, lakini LeBron kubadili ratiba NBA. Mambo ya basket hayo. Gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele kama inavyoonekana mtazamaji. Lakini katika ukurasa wa nyuma imeandikwa maandishi yale yale pia ambayo nimekusomea katika ukurasa wa kwanza, Last Dance, fainali iliyobeba historia, ubabe pamoja na akili nyingi sana. Na leo picha pendwa ambayo inaendelea kutembea karibu toka pale walivyogundua kwamba Hispania na Argentina wanaingia ni ile ya yule Yamal pamoja na Messi. Inatembea sana na magazeti mengi yametumia picha hiyo kama picha pendwa kwa siku ya leo kuelekea mechi hiyo ya kibabe kabisa. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma, lakini ukurasa wake wa mbele. Lakini taarifa nyingine ni Messi au Yamal leo, imeandikwa gazeti la Mwananchi. Kramo arejea Tanzania akitua Singida Black Stars. Ni katika upande wa habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi. Nyota Yanga kuripoti kesho. Nyota gani? Gazeti la Habari Leo limeandika kwa kina kabisa taarifa hiyo, uweze kujua ni nyota gani wa Yanga ataripoti kesho. Ujenzi uwanja Fumba wafika hatua nzuri. Lakini Hispania Argentina fainali ya mabingwa, Trump naye amponda Tusha. Haya, kuzeni vipaji vyenye maadili ni kauli kwake Balozi Omari katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani ndio ameandika hivyo. Mzalendo michezo na burudani, Yanga Simba ni vikumbo Afrika Magharibi. Kunani huko? Gazeti la Mzalendo lina utamu wote. Lakini Argentina Hispania haponi mtu. Haya, sawa. Lakini taarifa nyingine, idadi ya wafanyabiashara wadogo waliopewa msaada na Nasib Abdul Diamond Platnumz ni 600, wamebainisha katika gazeti la Mzalendo. Lakini Messi na maajabu ya mtoto Lamine Yamal. Haya, kocha polisi Tanzania anza kuchonga. Haya, Haaland na ufalme wa Norway. Mambo ni mengi katika gazeti la Mzalendo. Tafuta nakala yako uweze kufahamu kwa kina taarifa jinsi zilivyoandikwa kwa siku ya leo. Na kwa nukta hiyo nahitimisha dondoo za magazeti. Ni nafasi kwako wewe mtazamaji kutafuta nakala hizi uweze kusoma mojawapo au zote, itakuwa vizuri zaidi uweze kupata undani wa taarifa hizi kwa siku ya leo. Jackie,
Asante sana Farida, tukutane sehemu ya pili.
Shukrani sana.
Asante sana mtazamaji wetu wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, na mwenzangu Farida Mbilinyi akihitimisha hivi udondozi wa magazeti, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kipindi ni Kumekucha, tutarejea tena hapa katika sehemu ya pili ambapo ni mahojiano. Tafadhali endelea kubaki nasi.